Nataka kuuliza, how many rounds can satisfy a woman? Does this rounds you are talking about satisfy that woman? Welcome to my YouTube channel. Kama kawaida, hapa ni mahali tunapiga kitu mpaka inatoa moshi. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Nataka kuuliza, how many rounds can satisfy a woman? Niko na mwenzangu hapa ataweza kujibu, lakini kabla tuendelee, welcome back. Wanaume wengi huwa wanauliza, how many rounds can satisfy a woman? Kwanza before nijibu hilo swali kwa mtazamaji, swali langu ni, does this rounds you are talking about satisfy that woman? Hizi rounds zenye maybe unafikiria kwa kichwa yako, do they satisfy her? Juu unapata hata ukikutana na dem anakuuliza utanipiga shots ngapi, unaweza ukaenda rounds ngapi? Hii kitu ama hili jambo huwa linafanya watu wanakuwa confused. Unapata mtu anafikiria kuwa akienda rounds 3, 4, 5 ndio mwanamke anaweza kuwa satisfied, ndio utakuwa umemridhisha. Alafu kuna wale wanawake ambao hawatambui kuwa no matter how many rounds unapewa, usipofika kileleni, hizo rounds is a waste of time, is a waste of energy. So it's not about rounds. The question should never be how many rounds, but rather the question should be how long can you last to satisfy her. Unaweza enda shot moja na iko very strong yenye unaridhisha huyo dem, hata hiyo ingine haihitaji. Unaweza enda shots mbili na ikuwe imemridhisha for the next one week ama for the next whole day, depending na nyege za dem na nyege za wewe msee. So hii kitu inafaa itoke kwa akili ya madem na akili ya wanaume, ati lazima nimchape shots 5, lazima nimchape shots 4, sijui nimchape shots 3 ndio ukuwe umeona umemridhisha, ama ndio uonekane kukua ati uko wewe ndio mwanaume. Wanaume wengine hufikiria ati kuenda shots 3, shots mingi ama ndio inamfanya kuonekana kukuwa ni mwanaume, ama ndio inamfanya kuonekana kuwa ameweza kuridhisha mtu. Unajua unaweza chapa hizo shots 10, unaweza chapa hizo shots 3, unaweza chapa hizo shots 4 na still hujaridhisha dem. Unajua unaweza ingia shot ya kwanza umemaliza dakika 2 ushamaliza. Shot ya pili dakika 3 ushamaliza. Shot ya nne, ya tatu dakika 4 ushamaliza. Shot ya tano ama ni ya nne dakika 3 ushamaliza. Yani hizi shots zako they are very short to be called shots. They are very short to satisfy even mwanamke. Mwanamke, most women wanaanza kufeel kitu, wanaanza kuhisi ni kama wanapigwa kuni in the 15th minute. Now wewe umeingia dakika 5 umemaliza. Hii dakika 10, what happens with it? Ni nini itaendelea na hii dakika 10 ndio mwanamke aridhike? So usiende kudinyana ukifikiria unachapa shots ndio uweze kumridhisha. Hebu piga hesabu, how long can you last ndio uweze kumsatisfy. Jaribu uwezavyo kuprolong ndio uweze kumsatisfy. Unfortunately, wanaume wengi huwa wanaingia na 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes ashamaliza. This is what I can advise you.
Spend a lot of time kwa romance and foreplay. Unaweza mdinya kwa kidole, unaweza mdinya na ulimi, akimwaga ata by the time wewe unaingia amemwaga hata mara mbili tatu, alafu sasa wewe ukiingia unaingia kumalizia. Sasa wewe na ile dakika 5 yako unaingia kumalizia, lakini ukiingia wewe na zile maharaka zako, unaona jukuma iko wet, unataka kuingia na manyege zako mingi, wa dakika 2 ushamwaga, alafu dem anaanza kukudharau, unaingia unajiconsole, eh? Kuna wengine wanatoanga excuse, oh, nilikuwa nimechoka, oh, kuma ni moto, oh, kuma iko wet sana, oh, sijui nini, nimekaa sana bila kudinyana. Those are lame excuses. What if umekaa muda mrefu, umechapa shot ya kwanza, now ya pili ukuje uchape tena the same minutes, do you still have the same excuse? You do not have the same excuse. Sasa hapo huo ni ulemavu wa kudinyana. You need to improve on that. You can give an excuse kwa shot ya kwanza. What about the second shot? The third round? Na mimi ushindwa hao watu wenye wanaenda shot tatu, shot nne, shot tano kwa usiku mmoja ama kwa siku moja, mnatoanga wapi hiyo nguvu? And I will advise you bro, the more rounds you produce, the weaker it makes you and the healthier and beneficial for her, because kazi yake ni kuconsume. Yeye unamwagia ina benefit, inamuongeza proteins, na wewe unatoa proteins, alafu at the end of the day unaenda kukula chipo, unaenda kukula pizza, unakula mchele, unakula mandondo chapo na unalala, ama unakula hivyo alafu unaenda demu yako ni mnono, amekula vitu zimemja, amejaza mafuta, amejaza mwili vizuri. Una expect kuridhisha mtu kama huyo na chipo aje? Kitu ambacho unafaa kuweka kwa akili ama kwa kichwa chako, you should learn or practice on how to prolong, not on how to go many rounds. Na wanadada, it's not about how many shots or how many rounds. He can go even 20 rounds and he won't satisfy you. He can go one strong round na akuwe amekuridhisha ile noma. So my answer is, it should never be about how many rounds, but it should be about how long can you last to satisfy her. Wow, that was a nice one. Mazee, hata pia mimi nilikuwa nafikiria ati nikichapa shots mingi ndio naridhisha dem, kumbe inakuanga ni how long. Wow, hata pia mimi nimejifunza. Nadhani mtazamaji umeweza kuunderstand na umeweza kujifunza kitu ambacho watu wengi tumekuwa tunakosea. Thank you so much. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya hiyo notification bell, ndio tukiingia for another show unakuwa amongst the first people to be notified. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?